What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, mambo vipi Tanzania, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Kipindi ni Trending za Kibabe. Kila Jumatatu mpaka Ijumaa time kama hii hapa unatazama live kabisa kupitia Manara TV. Bana, kabla sijaenda kwenye story ambazo zimemake headlines katika upande wa Tanzania, Afrika na kule duniani, Whitney Wonder atafanya yake. Hebu twende kwanza kwenye short break, then tutarudi na tutaendelea na mambo mengine. Usiondoke. Yes, we back again, Hope Tiger TZ ndani ya Trending za Kibabe. Mnyama janjizi bado hayupo, yupo Wasafi Festival, amerejea leo hii, bado amechoka nini, amelala, lakini kesho atakuwepo hapa na tutaendelea kukiwasha. Bana, katika upande wa Tanzania leo kuna story kubwa mbili. Story namba 2. I hope unajua kwamba kila mwisho wa mwezi waga zinatoka takwimu za YouTube channel ambazo zimefanya vizuri, zimepata views nyingi zaidi katika mwezi husika. Sasa imetoka list ya YouTube channel za Tanzania ambazo zimepata views nyingi mwezi wa 8. Utashangaa sana. Hiyo list ina watu kama 10, YouTube channel 10. Namba 10 anashika Zuchu. Mwezi wa 8 amepata views milioni 16.7. Namba 9 yupo Harmonize ana 19.6. Wasafi Media wana 20.2 M. Umeona bana. Kuna Fecha Sharon ana 36 M. Diamond Platnumz ana 37.8 M. East Africa TV wana 47 M. Alafu kuna B-Boy Nikki ana 54 M. Alafu kuna mnyama mkali Kilipo ana 91 M. Alafu kuna jamaa kutoka Zenji, wale watu wa makacho nini I hope mnamfahamu sana, anaitwa Yes Jamal ana 108 M. Namba 1 unajua ni nani? Huyu jamaa ameshangaza watu wengi sana. Hakuwa masikioni kwa watu, yani amekuja tu ghafla bin vu pap. Jamaa anaitwa Joka. Ni jamaa fulani hivi, kama unafuatilia masuala ya michezo, kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anaenda kwenye mechi za Simba anajichora kama Simba sio nini, alikuwa anavutia watu wengi sana. Sasa huyu jamaa amejitafuta, sasa hivi amefungua channel ambayo ana deal na Wahadzabe. Nadhani unajua hilo kabila wale wanaongea sijui nini nini. Sasa huyo jamaa anaenda kwa Wahadzabe kule anatafuta content alafu anapost YouTube. Sasa hiyo channel yake bana, sasa hivi ina zaidi ya subscribers 200,000, lakini ndani ya muda mfupi tu imeweza kufikisha zaidi ya views 110 milioni. Umeona bana, ni hatua kubwa sana, na yeye mwenyewe amekuwa surprised. Of course ni mwanangu, jana nimechat naye, amesema ni kitu kikubwa sana, hakuwahi kutegemea hata siku moja kupata views kama hizi. Oi, sio poa. Jamaa amefunika watu wengi sana, sijui amekwama wapi. Tumpongeze jamaa. Anaitwa Tanzania Joka, lakini pia hata ukurasa wake wa Instagram unaenda vizuri sana, ana zaidi ya followers 200,000 na kitu huko, na hata page yake ina engagement ya kutosha, likes nini na kila kitu kiko vizuri. Yes, tufunge hapo kwenye idadi ya views mwezi wa 8. Story namba 1, mnyama mkali Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz leo ametrend sana baada ya usiku wa kuamkia leo kushinda tuzo ya msanii bora East Africa. Tuzo zenyewe unajua ni nini sasa hizi? Zinaitwa The Headies. Zimegawiwa huko Atlanta, Georgia usiku wa kuamkia leo. Watu wengi sana wamechukua, lakini story kubwa kwa upande wa Tanzania ni Diamond Platnumz kuchukua tuzo hiyo East Africa nzima. Diamond ndo ameiwakilisha, ndio mnyama ambaye kwamba wameona huyu jamaa anafaa kuibeba East Africa, kwa hiyo wamepewa tuzo hiyo. Mpaka hapo tuna la ziada katika upande wa trending za kibabe Tanzania. Twende kwenye short break. Baada ya hapo nakuja kukusanua yale yote ambayo yametokea upande wa Afrika. Usiondoke.
Yes, I'm back. Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Kabla sijaenda kwenye story ambayo imemake headlines katika upande wa Afrika, ningependa kuwataja wadhamini wangu. Bana, hapa nipo floor number 3 GSM Salamander Tower, hapa naitwa GSM Home. Makochi makali kama haya hapa. Umeona nimekaa kwenye seti fulani hivi nzuri sana. Sasa makochi kama haya hapa yanapatikana hapa GSM Home. Floor number 3. Ukija hapa, mbali na makochi utapata vitanda vikali sana, utapata makochi lakini pia utapata viti kwa ajili ya ofisini na kwa ajili ya nyumbani. Mbali na vitu kama hivyo, kuna mapambo mbalimbali ambayo unaweza ukaweka kwenye meza, kwenye kitanda, si kwenye kabati. Yapo mengi sana hapa, yani ukija wewe mwenyewe utaenjoy sana. Mbali na GSM Home, mdhamini mwingine wa kipindi hiki anaitwa Clear Optics. Huyu jamani muuzaji wa miwani mikali, miwani kama hii hapa ambayo huwaga navaa kwenye trending za kibabe mimi pamoja na Janjizi. Jamaa anapatikana hapa hapa Salamander Tower ground floor. Ukifika pale kwa mlinzi ukaangalia mkono wa kushoto utaona kuna mwamba amekaa pale ana uchebe fulani hivi, mwambie nataka kupoa na miwani mikali kama Hot Tiger TZ au Janjizi kwenye trending za kibabe, then haya atakuuzia miwani kwa bei ya Kitanzania kabisa, bei simple, kila mmoja anaweza kuafford bei hii. Yani usijue kwamba labda miwani hii ni bei yani kubwa, no, hata wewe mwenyewe unaweza ukajipatia miwani kama hii. Lakini pia tuna Shine Family. Family Shine. Yeah, umeona bana, hawa ni watengenezaji wa sabuni kwa ajili ya nyumbani. Kuna kipindi kinaitwa Fun Moment. Ukitazama kipindi hiki utaona namna ambavyo mtu akipatia kitu, akipatia swali ambalo anaulizwa na Aliu Puju anapewa zawadi ya sabuni. Oh, mbali na hapo unaona hapa nimepoa. Yeah. Nimepoa na mavazi makali kabisa. Utaona unajiuliza kwamba nimeyatoa wapi haya, nimevalishwa na nani? Mnyamwezi anaitwa Sharo Baro wa Instagram. Hehe, ana maduka kadhaa, moja liko Sinza Mori, lakini mimi nimepoa kutoka duka la Magomeni pale kanisani. Ukifika tu pale kituo cha mwendo kasi Magomeni kanisani, uliza mtu yoyote yule atakuonesha Sharo Outfit ni wapi. Utajipatia mavazi makali na utapoa kabisa. Story ambayo imemake headlines katika upande wa Afrika ni swala la Rema kuchukua tuzo ya msanii bora Afrika katika tuzo za The Headies ambazo zimefanyika huko Atlanta, Georgia, Marekani. Ukicheki kwenye nominations kulikuwa kuna watu wakubwa sana katika kategori hiyo hapo, lakini Rema amewashinda. Amemshinda mtu kama Diamond Platnumz alikuwepo kwenye category, lakini amemshinda Black Sherif, amemshinda Burna Boy. Umeona ni kitu kikubwa sana, watu wengi wamependa sana ushindi wa Rema, kwani unaonyesha kabisa kwamba jamaa amekuwa kimuziki, ingawa kiumri bado ni mdogo sana. Sasa baada ya Rema kuchukua tuzo hii, kuna watu ambao waliwashukuru sana. Amemshukuru Don Jazzy, lakini pia amemshukuru The Prince. Wote ni watu ambao walivumbua kipaji chake na wamembeba na wamewekeza katika talent yake, umeona bana. Kwa hiyo hata kama ni wewe hapo lazima ushukuru watu kama hao. Lakini story kubwa nyingine ambayo sasa inakupa kama bonus ni swala la Asake, album yake Mr Money kushinda tuzo ya album bora ya mwaka 2023 katika tuzo za The Headies ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo Atlanta, Georgia. Pia kama ilivyo kwa Rema kwamba alikuwa anashindana na watu wazito sana kwenye kategori yake, lakini hata Asake pia ukicheki katika kategori ya album kulikuwa na album za wasanii wakubwa sana. Imagine alikuwa kategori moja na Timeless ya Davido, lakini pia alikuwa katika kategori moja pamoja na album ya Burna Boy. Umeona bana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba imagine kwenye album ya Burna Boy unakutana na ngoma kama Last Last, si nini, Labda Mimi, kila mmoja anaelewa kwamba ni album moja kali sana, lakini ameibit album hiyo na Mr Money with a Vibe imechukua tuzo ya best album. Kwa ni story kubwa sana. Lakini pia swala la Ayra Starr kuchukua usanii bora wa kike barani Afrika ni story kubwa sana. Amewashinda wasichana wengi sana. Yes, mpaka hapo sina la ziada of course.
Ulikuwa nami na mpaka sasa unatazama live kabisa, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa kwenye kipindi namba 1 Tanzania cha burudani. Wana wanakiita trending za kibabe. Nyuma ya kamera ni mnyama SSB Graphics. Tembelea pale Instagram, search SSB underscore graphics, then utaona maunyama yake. Yes, Mnyamwezi Whitney Wonder. Hebu njoo fanye yako. Unasemaga sisi hatuna passport, wewe unayo. I hope leo utatuonyesha passport yako. Yes, njoo fanye yako.
Hey, hey, what's up, everybody? We're back here. It's another beautiful week. It's another beautiful start. And Monday, tarehe 4 Septemba mwaka 2023, we're taking over the game. We're taking over everything. You know what I'm saying? How was your weekend, by the way? Mine was cool, and I was like, tick tock, tick tock, waiting to bring you what's happening, what's popping international wise. Mi naitwa Whitney Mwanda. Tuko hapa kwa hisani kubwa ya GSM pamoja na Family Shine. Hawa ni watu ambao wanatuwezesha sisi kuwepo hapa, lakini pia my guy Hope Tiger TZ umemwona ame bling bling, eh? Sharobaro wa Instagram anapatikana Magomeni kanisani, lakini pia mitaa ya Sinza pale, Sinza kwa Remi, Sinza Mori, that's Sinza Mori, yeah. Ukifika pale unaona bango kubwa Shalo wa Instagram. Bana, what's happening kwa upande wa international wise bana, ndoa ya mwanamuziki Jonas iko katika utatanishi, iko hatarini, kama inavunjika, kama haivunjiki, haieleweki. Hii ni baada ya, kwa mujibu wa mtandao wa TMZ, ni baada ya wanyapiaji mara kadhaa kumuona Joe Jonas akiwa hana pete, anazunguka katika mitaa na hapa na pale katika cafes na restaurants, stores akiwa hana pete. Lakini recently imesemekana kwamba Joe Jonas ni mtu ambaye alikuwa ana take care of the kids. Unajua Joe Jonas pamoja na mwigizaji Sophie ni watu ambao walibarikiwa kufunga ndoa mwaka 2019, though walikutana 2016, lakini 2019 walitie knots officially na wakabahatika kupata watoto wawili. Sasa watu wa karibu na sources za karibu na TMZ zimesema kwamba hivi karibuni Jonas amekuwa ni mtu ambaye unajua baba yeye ndo baba, yeye ndo mama, yani he was taking care of the kids yeye peke yake. Like Sophie was a little bit amejidistance kidogo na familia yake, lakini pia haieleweki kwa sababu juzi katika kusherehekea siku ya wafanyakazi huko nchini Marekani, Labor Day, imeonekana Joe Jonas akiwa amepiga picha na Joe Brothers wakiwa wamevaa unajua Labor Day, lakini alionekana akiwa amevaa pete and people are like, what's happening? Lakini on top of that amekuwa akionekana na Sophie. Sababu nyingine sasa ambayo imefanya watu washikilie bango kwamba hii ndoa yao ipo katika utata ni baada ya kusemekana kwamba wanauza jumba lao la kifahari. Oh, wanagawana mali au imekuwaje? Bila wewe sijui. Keep updated with Manara TV, tutakuwa tunakuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zinaendelea. Kama tunavyojua ndoa za wenzetu kule kidogo zinapovunjika zinakuwa na matashtiti ya hapa na pale na nini na vitu kama hivyo hapo, kama tulivyoona kwa Britney Spears na vitu kama hivyo. So now it's Jonas and Sophie. Bana, taking you over, kuna taarifa nyingine bana ambayo hii kidogo watu wengi wameshikilia bango. I was going through the comments kwenye mitandao mbalimbali, katika page mbalimbali ambazo zimeposti hii taarifa. Ni taarifa ya mwanadada Erica. Erica Mena ni mwanadada ambaye okay, she's good at her thing, anafanya vizuri na ni mwigizaji ambaye wengi tumemjua sana kwenye Love and Hip Hop. Hii ni show ambayo inakuwa inaonyesha maisha ya hip hop and love and everything. You know, when hip hop got love, everything is cool cat. So kwa watu ambao wamepata bahati ya kutazama Love and Hip Hop, nafikiri nikisema Mena mtakuwa mnamjua. You know that? Sasa huyu ni mtu ambaye repeatedly, yani kwa kujirudia, amekuwa ni mtu ambaye anatoa lugha chafu kwa watu weusi. Naposema watu weusi, I mean this, unajua mtu mweusi na nini. Sasa yamemkuta mabaya ambayo trust me na imani atakuwa anajuta. Anajutia kufanya hichi kitu kwa kujirudia, lakini pia sidhani kama atarudia kwa sababu missing on the top show, the talk show, like show ambayo inazungumziwa na watu wote na show ambayo imemtambulisha kwa dunia na watu wengi, ni kitu ambacho sidhani kama anakifurahia ama mashabiki zake wanakifurahia. Sasa Hataonekana tena kwenye Love and Hip Hop. Kwa nini? Because katika mahojiano yake alipokuwa katika mahojiano katika TV station moja nchini Marekani tarehe 29 mwezi uliopita, I mean August, alibishana na mwenzie, muigizaji mwenzie Spice. Na katika majibishano, unajua Spice alimwambia kwamba hampendi yule mtoto ambaye anaishi na ex wake. Vitu kama hivyo. So Erica went out and said, "Shut up, you monkey." Erica ni mtu ambaye amekuwa anapenda sana kutumia hili neno na nasema ni repeatedly kwa sababu watu wake wa karibu na watu ambao wamekuwa wakifuatilia wanasema kwamba hili lishawahi kutokea, ameshawahi kuzungumza lugha kama hiyo ambayo ilichukuliwa kama ni ya kibaguzi. Ameshawahi kumwambia John Blaze pamoja na promoters wengi ambao wanapatikana kwenye Love and Hip Hop wanapokuwa katika mazingira yao ya kazi, amekuwa anapenda sana kutumia hilo neno, and most especially to the black people. She would never say that to a white. So watu kwenye comments wameshikilia bango na wanasema kwamba hivi ni vitu vya kibaguzi and they're very happy about the decisions made. Na crew nzima ya Love and Hip Hop wamefurahia sana kile kitendo ambacho maamuzi yaliyotolewa juu ya Erica Mena. Nafikiri awekwe bench kidogo then akajifunze. She should correct her tongue. She should know how to watch her tongue. Sijui hii imekaaje, lakini mimi pia I don't think if I would be happy kuona mtu anatolewa lugha chafu za hivyo, na ukizingatia kwa wenzetu saying such words to a black person inachukuliwa kama racism. Ni vitu ambavyo ni watu ambao ni wahanga wa haya matukio. Mimi naweza nikamwambia mwenzangu hapa kibongobongo, we nyani nyani tu, mtu akachukulia poa, lakini out there kwa wenzetu, kwa sababu ni wahanga tayari, ni watu ambao they go through this, kusema vile and in front of camera, in front of like, in a serious note, that's taken as racism. Ni lugha za kibaguzi. So as we speak, kwa wapenzi wa Love and Hip Hop, you will never see Erica Mena on the upcoming episodes. My good names are Whitney Wonder. Stay stuck to Manara TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kule Instagram pamoja Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Manara TV underscore. Usisahau kuweka underscore. And of course when you search Manara TV, we obviously pop up. My good names are Whitney Wonder. See ya all. Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.